Kaya 156,586 zinatarajiwa kutolewa kwenye mpango wa TASAF ifikapo Januari 2023 baada ya kuuaga umaskini. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taratibu za muundo wa mpango huo, kaya inapofikia hatua ya kujikimu inapoteza sifa za kuendelea kupokea ruzuku na inabidi ondolewe kwenye mpango. Mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF Ladislaus Mwamanga ameyasema hayo leo jijini Dodoma, ambapo amesema kaya hizi zina makazi bora, zinaweza kumudu gharama za matibabu na kusomesha watoto.
Kaya 156,586 zimeimarika kiuchumi na zinaweza kujitegemea bila ya kutegemea ruzuku. Kaya hizi zina makazi bora, zinaweza kumudu gharama za matibabu, kusomesha watoto na zina vitega uchumi na biashara za uhakika zinazoongeza pato la familia. Kaya hizi zinakopesheka kwa kuwa na rasilimali zalishi. Baada ya zoezi la tathmini, zilipewa taarifa mwezi Juni 2022 kujiandaa kutoka kwenye mpango ifikapo Januari 2023. Katika kipindi cha maandalizi, kaya ziliendelea kupokea ruzuku kwa mujibu wa taratibu, na sasa kipindi cha miezi 6 au mikupuo mitatu ya malipo imeshafikia kikomo, hivyo kaya hizo zitapokea malipo ya mwisho katika dirisha ya Novemba Disemba 2022 ambayo yatafanyika Januari 2023 na baadaye kuondolewa kwenye orodha ya walengwa. Ndio hao waliokuwa wamehitimu.
Katika hatua nyingine, ameainisha kaya ambazo bado zina hali duni kiuchumi na hivyo zitaendelea kuwepo katika kipindi cha pili cha mpango na kupokea ruzuku.
Baada ya utekelezaji wa kipindi cha kwanza uliodumu kwa miaka 6, uhakiki wa walengwa ili kutathmini hali za ustawi wa maisha yao ulifanyika katika mamlaka zote 186 za utekelezaji. Wakati wa tathmini hiyo, kaya 886,724 zilihakikiwa na kubaini yafuatayo. A. Kaya 730,138 bado zina hali duni kiuchumi na hivyo zinaendelea kuwepo katika kipindi cha pili cha mpango na kupokea na kuendelea kupokea ruzuku. Kaya hizi nyingi ni za wazee na nyingine zinaongozwa na watoto.
Tangu kuanza kwa kipindi cha pili mwaka 2020, jumla ya fedha ambazo zimelipwa kwa kaya za walengwa ni shilingi bilioni 580, huku idadi ya kaya za walengwa imeongezeka na kufikia asilimia 55 ya kaya zinazoishi katika mazingira magumu hapa nchini. Mindi Joseph, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.